Fumbeye Maulidi, nilipokatazwa na wazazi wangu kama ujumbe. Yaani unapokuwa umeambiwa na wazazi kule kaburini msiwe mnaenda masaa ya jioni, yaani usiku, kwa sababu ukienda usiku kule kunakuwa na mambo mengi. Sasa ukienda kule, ukifika kule, utakaporudi nyumbani sasa, wakati mwingine unakuwa kama vile mwehu sio mwehu, tahira sio tahira yani. Lakini kuna wengine tulikuwa tunashirikiana nao kwenda kule, lakini ilikuwa kama vile njiani, ilikuwa kama vile njiani pale. Sasa tunafika pale tunaangalia fulani aliyofariki ni yupi na kaburi yake iko wapi. Tunaenda kama vile kuangalia, unajua mambo ya vijana, labda tunaweza tukamkuta pale. Lakini sasa baadaye sasa wengine walikuwa kama vile wehu, kwa sababu ya nini? Yaani tahira tahira vipi? Oh, tumepita kule kaburini tumeona kama vile vimapepo, yani vimotomoto vile. Sasa wazazi wanapotuhusia hivyo, sisi tunajua mambo vijana vidogo wadogo wadogo tunapuuzia. Yaani mpaka mwingine, kuna ndugu yangu mmoja hivi mpaka hivi hayuko sawa katika kichwa, mpaka hivi nakwambia.
Naitwa Femia Juma Waendeka. Niliwahi kuambiwa kwamba ukimpiga mtu na kijiti cha ufagio, kama ni kiembamba na yeye pia atakuwa mwembamba.
Naitwa Jairus Paulo Ilika kwa majina yangu hayo. Kuna vitu vingi ambavyo wazee wetu wamejaribu kutukataza toka zamani. Washawahi kunikataza nisimtukane mkubwa, kwamba nikimtukana mkubwa nitakuwa sina adabu, lakini nishawahi kufanya hivyo kwa sababu niliona kwa nini mtu mkubwa anifanyie vibaya alafu mimi nisimfanyie vibaya kwa sababu tu mimi ni mtoto, basi mimi nikafanya vibaya, lakini sikuona madhara yake, ila bali yule mkubwa sasa alinielewa kama alikuwa ananichokoza. Kwa hiyo mambo ya kutuambia eti oh, katazo hili ukipita hivi utafanywa hivi, ukipita hivi utafanywa hivi, ni uongo tu, yaani haina maana yoyote, ni hivyo tu.
Kwa jina naitwa Regina ya Mungu. Mimi mwiko niliyokatazwa, ukifagia usiku kwamba unafukuza wageni, lakini mimi nisha kufagia usiku na wala sijawahi kufukuza wageni na wageni wanaendelea kuwepo.
Kwa majina naitwa Mbisho Juma Hassan. Ya kwa niaba ya kukatazwa mambo fulani hivi, nishakatazwa sana. Sasa kama mambo ya kuruka usiku, sijui ndio mnasema kuruka usiku hiyo. Kataza mambo ambayo ya kujihusisha kwenye masuala ya mapenzi mapenzi kwa sana hivi. Hayo yote tushakatazwa na wazazi, si unajua. Ya katika hivyo vitu sasa mara nyingi kwenye mahusiano kipindi hichi cha shule, chuo cha shule ambacho ndio tulikatazwa na wanafunzi. Tuliambiwa kwamba tusijihusishe sana na hayo mambo, tusolve sana kwenye masomo, ila zikawa tu ni changamoto ndogo ndogo zinatokea, mwisho wa siku na mtu lazima utajikuta utaingia hiyo. Lakini mimi kwa hayo mambo nishakatazwa, nilifeli kwa maana nilikuta nimeingia, mwisho wa siku mimba zikajazana, ikabidi nikawa nishampa mtoto watu ujauzito. Kwa hiyo shule sikuendelea tena, ikabidi nikae kunihudumia mimba za watu.
Kwa majina naitwa Salama Amri. Mimi mwiko niliokatazwa, niliambiwa ukikwangua mwiko na kisu ukiingia period tumbo linauma, lakini mimi nishawahi kufanya hivyo, lakini tumbo halikuuma.
Ni kweli zipo miko mbalimbali ambazo nilikuwa nikikatazwa huku hasa kipindi ambacho nilichokuwa mdogo, na siwezi kukumbuka zote, lakini naamini kati ya hizo zote sidhani kama hata kipo kimoja ambacho kimewahi kutokea. Mfano, mimi nilikatazwa kumpitishia mtu moto nyuma yake, au mimi kupitishiwa moto nyuma yangu, niliambiwa ina madhara makubwa, lakini hiyo ishawahi kutokea, nishampitishia mtu moto, yani nabeba moto napitisha nyuma yake, na mimi pia kuna mtu ashawahi kupita na moto nyuma yangu, lakini hakuja kutokea kitu chochote. Lakini pia nilikatazwa kukoroga kwenye chakula kwa kutumia kisu, kwamba nitapata vichomi au kuugua matumbo, lakini nishawahi kukorogea kisu. Wakati mwingine labda naongeza chumvi kwenye chakula, kisu ndio kipo karibu, kwa hiyo nakorogea kisu, lakini sikuwahi kupata kichomi wala kuugua tumbo. Viko vitu vingi. Kingine labda mtu umekaa alafu mtu anakuja umenyosha miguu ile, mtu anakuja anakuruka miguu.
Walisema kwamba mtu akikuruka utakuja kuwa mfupi, lakini mimi nilirukwa sana, lakini kama sasa mnavyoniona si mfupi. Kwa hiyo nahisi hivyo ni vichache ninavyovikumbuka kati ya vingi ambavyo nilikatazwa kipindi bado niko mdogo. Lakini lengo mi naloona la wao kutukataza ilikuwa sio kwa nia mbaya, lakini ilikuwa ni kuwa na ustaarabu ambao unaweza ukamtengeneza mtu katika maisha mazuri, kwa sababu si adabu kukorogea kisu chakula. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Au kwa mfano ile kusema kumpitishia mtu moto, wanasema kwamba utapata madhara. Yawezekana mtu kupitishia vile moto anaweza kukuunguza au kufanya kitu chochote kama hivyo. Wanasema ajali haina kinga na inakuja bila onyo. Kwa hiyo inaweza katokea ajali kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi hivyo ninavyovikumbuka kipindi niko mdogo.
Yote haya tunayakumbuka ikiwa leo ni siku ya kitaifa ya kufungua mwamvuli ndani. Zamani hizo, siku hii ikianzishwa kwa dhumuni la kuadhimisha miiko ile ambayo ilikuwa inakatazwa kwa sababu kufungua mwamvuli ndani ilikuwa inahesabika kama suala ambalo linaweza likakuletea bahati mbaya ama mkosi, na wengi waliowahi kufanya hivyo hawakukutana na hali kama hiyo. Siku hii inaadhimishwa ukiambiwa fungua mwamvuli ndani, kisha utafute eneo kubwa ndani kwako ili kuepuka kusababisha kudondosha vitu ambavyo vitakuwa karibu na wewe wakati unafungua mwamvuli wako. Kisha noti ama andika au nukuu kile ambacho kinatokea, kama ni bahati mbaya ambayo huenda ingetokea hata bila wewe kufungua mwamvuli, ama bahati mbaya ama mkosi unaotokea kwa wewe kufungua mwamvuli. Vitu hivi vyote unaambiwa uvifanye ukivizingatia katika siku hii ya kufungua mwamvuli ndani. Niambie hapo kwenye comment ni kitu gani ambacho wewe uliwahi kuambiwa kama mwiko ama miiko katika jamii ukakifanya, lakini yakakukuta madhara ambayo uliambiwa pengine yatakupata, au ulifanya hivyo lakini madhara hayo haukuyaona. Mimi ni Jan Christopher, Kicora Media.